E bwana, klabu ya Yanga African imetangaza kuachana na kocha wake ambaye ameipa mafanikio timu hiyo ya wananchi Yanga katika misimu miwili mfululizo, ambapo leo imefikia tamati na Yanga wameweza kuliweka ofisho hilo na kuposti katika peji zao za klabu ya kuonyesha ya kwamba hawanaye tena na hawatakuwa naye tena msimu ujao Nasreddine Nabi. Mkumbuke ya kwamba Nabi ni kocha ambaye ameipa mafanikio makubwa sana timu ya Yanga kuandika historia kwa mara ya kwanza katika michuano ya kimataifa ambapo Yanga walifanikiwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia kutetea taji la ubingwa wa Tanzania bara kombe la NBC kwa misimu miwili mfululizo, lakini pia kombe la Azam Sports Federation kwa mara mbili mfululizo. Taarifa kutoka kwa uongozi wa Yanga ilikuwa inasema hivi: Taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Yanga Sports Club umemalizika mwishoni mwa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africans Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans Sports Club, Nabi amefanikiwa kutwaa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kufikisha timu yetu hatua ya fainali kombe la shirikisho CAF. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chake alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila la heri katika nafasi yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya anayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Taarifa imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Young African. Hii ni taarifa ambayo imetolewa ya kocha Nabi kumalizana na Yanga. Hii imekuwa ni taarifa ambayo kwa wananchi wengi na mashabiki wa Yanga wengi wameshtushwa na wengi wameonyeshwa kuumizwa kwa nini kocha Nabi hakutaka tena kuongeza mkataba na timu ya wananchi, na ikiwa amepata mafanikio sana, ameipa Yanga mafanikio sana kwa kipindi chake ambacho ameiongoza timu hiyo ya wananchi. Ukumbuke taarifa za kuondoka kwake zilizuka mapema sana baada tu ya kumalizika kwa michuano ya kimataifa na kwa ligi ya Tanzania, taarifa zikaanza kwamba kocha Nabi anatimka. Na baada ya fainali ya kombe ya FA pale Tanga Mkwakwani, makocha wote walizungumza, walisema wazi ya kwamba wamemalizana na Yanga, na hii inaonyesha ya kwamba sio Nabi peke yake, makocha msaidizi kocha Kaze naye tutegemee kumuona na yeye akitangaza kuondoka katika timu hiyo ya wananchi. Hii ni kwa maana ya kwamba Nabi ameona kwamba hana tena chengine ambacho anadaiwa na wananchi, kwa sababu ameipa ubingwa mara mbili mfululizo NBC, ametetea mataji mawili ya kombe la Azam, lakini pia ameifikisha Yanga kwenye hatua kubwa ambayo pia hawakuizania, hatua ya fainali kombe la shirikisho ameifikisha pale. Kwa hiyo ameona kabisa kwa Yanga hii alipofikia panatosha, aende sehemu nyingine akatafute changamoto, na uongozi wa Yanga umekubali. Na ukiangalia taarifa inasema ya kwamba kocha mwenyewe ameomba, yani ameomba asiongeze mkataba ili mradi akapate changamoto, akatafute changamoto sehemu nyingine. Na hivi juzi ziliibuka tetesi ya kwamba moja kati ya nchi ambazo Nabi anaweza kwenda kufanya kazi ni Afrika ya Kusini katika klabu ya Kaizer Chiefs ambayo inasadikika kwamba wameweka mshahara mzuri, mshahara mnono kwa kocha Nabi akaitumikia kikosi hicho. Lakini tukumbuke ya kwamba Yanga kwa mafanikio ambayo wameyapata msimu huu, msimu wa 2022 2023, ilikuwa ni masti baadhi ya maeneo muhimu yaanze kuwindwa na timu zile ambazo zina pesa zaidi barani Afrika kwa kile ambacho wamekifanya katika soka la Afrika.
Yanga ilikuwa ni masti haya mambo yatokee, na hii imeanza kwa Nabi. Ukumbuke ya kwamba Mayele naye shughuli iko vile vile, lakini wapo wengine wanakuambia kwamba golikipa Diarra naye pia anawindwa kweli kweli. Kwa hiyo Yanga inabidi wajipange kweli kweli, kikosi kitachanguliwa vilivyo vilivyo kweli kweli, kwa sababu wameonyesha kitu kizuri, performance nzuri, wameonyesha ya kwamba ni timu ambayo kwa imetimia kila kona. Kwa hiyo wategemea kwamba idara ya kocha, idara za zile sehemu muhimu muhimu kama mfungaji Mayele, lakini goalkeeper, sehemu hizo kwenda kutikiswa kidogo. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wawe makini. Ukisoma comment ambazo zimekuja kucomment kwenye posti ya Yanga ambayo wameiposti ya kuachana na kocha Nabi, alikuwa ni mwandishi wa habari mkubwa sana Tanzania ambaye ana heshima kidogo, Edok Mwembe. Yeye alikuja akakomenti kwa chini akasema ya kwamba great manager tafadhali, akwambia great manager afadhali wameachana kwa amani, huwa inatokeaga mara chache katika soka letu. Lakini mwingine anaitwa Diva the Boss ameandikwa jamani, huyu amesikitika. Mwingine anaitwa DJ Juma Khan, Juma Khan Chikongo, wengi tunamfahamu, anakwambia jamani, afu kaweka emoji za machozi. Huyu mwingine anaitwa Jenga Leo anakwambia huwa kumzuia mtu kama kapata maslahi zaidi, katuheshimisha sana. Anakwambia kwamba huwezi kumzuia mtu kama kapata maslahi zaidi, ameiheshimisha sana Yanga. Mwingine anaitwa Fobi, mwanamuziki huyu anakwambia da, kila la heri Nabi, kila la heri chama letu. Lakini huyu mwingine anaitwa Rimeo anakuambia kwamba all the best kocha, all the best kocha. Huyu mwingine anaitwa Kicheche comedian, huyu amekuja ameandika RP Yanga. Mr Mwanya anakuambia ole wake aende kwa Makolo. Robertinho naye yuko wapi? Yupo pale, hajatamatisha mkataba. Huyu anaitwa Ankozumo. Nimeona masaa hapa kidogo anakuambia toba, yani yeye amestuka ni toba. Huyu mwingine anaitwa Six Stone anakuambia this football, kwa heri baba Nabi. Huyu mwingine anaitwa Aimnaga anakuambia da, akaweka emoji za machozi, lakini akaweka ishara ya moyo kama umepasuka, yani moyo wake umeumia kweli kweli. Lake anakuambia maisha yaendelee tu. Lakini huyu mwingine anaitwa Suzy Bernard anakuambia habari wana Simba, tuliisubiria kwa hamu na kwa muda mrefu sana, hatimaye maombi yetu yamejibiwa. Wana Simba wote tuseme amina. Sasa wana Simba wanashukuru kuondoka Nabi. Kwa nini bwana? Nabi yeye ni mwalimu tu. Labda aondoke Mayele kidogo pale au vipi bwana? Anakwambia ameshukuru kweli kweli. Nimeona wengi wengi wameumizwa kwa taarifa hii, emoji nyingi sana za machozi za mashabiki wa Yanga, lakini watu wa Simba ndo kama hivyo wanafurahia kuondoka kwa Nabi kwa sababu tokea alivyoingia Nabi mambo yamekuwa magumu sana upande wa pili, wamekosa ubingwa misimu miwili. Mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ni taarifa njema kwa wana Simba, lakini ni taarifa ngumu kweli kweli kwa wana Yanga Afrika. Bwana, hizo ni update ambazo zimetoka sasa hivi kuondoka kwa kocha Nabi katika kikosi cha Yanga Afrika, na uongozi wa Yanga umethibitisha hivyo. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho kimetokea kwa Nabi kuondoka katika timu ya wananchi. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini nikusii tu uwe fans mkubwa wa Battle TV, tafadhali kama hujabonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, basi subscribe hapo uweze kuwa fans namba moja wetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo kama unavyoiona kwa chini, ili mradi upate notification, yani uwe wa kwanza kupata habari yetu. Asante.